Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete ametoa ufafanuzi kuhusu hotuba yake aliyoitoa Oktoba 8 katika kongamano la miaka 20 la kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais Kikwete ameonyesha kukerwa na wale wenye tabia kumwekea maneno kinywani mwake. Hotuba ya Rais mstaafu Kikwete ambayo ilikuwa inawakumbusha viongozi umuhimu wa kujali haki, utu, ukweli, kusikiliza mawazo, uongozi bora na demokrasia ni mambo ambayo muasisi wa taifa hilo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anayaangazia. Neno la Mwambafai limetokana na hotuba hiyo alipokuwa akijadili mada ya urithi wa Mwalimu Nyerere katika uongozi, maadili, umoja na amani katika ujenzi wa taifa. Lakini upande wa pili wa Bwana Kikwete ameamua kutoa ufafanuzi wa barua kuwa hakumlenga kiongozi yoyote mstaafu wala aliyoko madarakani. Katika barua yake ambayo imetolewa na ofisi yake na kusomea kama ilivyoandikwa na ni taarifa kwa umma, tunaandika kueleza masikitiko yetu kuhusu upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu kuhusu hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ya tarehe 8 Oktoba 2019 kwenye kongamano la kumbukizi ya miaka 20 tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama tujuavyo, kongamano hilo liliandaliwa na kufanyika katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kivukoni. Mada ya kongamano hilo ilikuwa urithi wa Mwalimu Nyerere katika uongozi, maadili, umoja na amani katika ujenzi wa taifa. Katika hotuba yake, Rais mstaafu Kikwete alieleza jinsi alivyomfahamu Mwalimu Nyerere kuhusu mada ya kongamano hilo. Kilichotushangaza na kutusikitisha sisi na rais mstaafu ni kujitokeza watu wanaopotosha ukweli kuhusu maneno aliyosema rais mstaafu. Wapo wanaojaribu kuweka maneno kinywani mwake ambayo hakuyasema, hususani waliodai kuwa eti alikuwa anawasema baadhi ya viongozi waliopo sasa. Tunapenda kusisitiza kuwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete alizungumzia kuhusu aliyoyafahamu Mwalimu Nyerere kuhusu yale mambo makuu manne ya mada ya kongamano, yaani uongozi, maadili, umoja na amani. Kamwe hakuzungumzia mtu mwingine yoyote zaidi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aidha, hakufanya ulinganifu kati ya Mwalimu Nyerere na marais waliofuata baada yake, waliostaafu na waliopo sasa. Katika hotuba yake hakutaja jina la mtu yoyote, hivyo tunaposikia wakidai rais mstaafu alikuwa anamsema mtu, ni jambo linalotusikitisha na kutusononesha. Ni uzandiki, fitina na uchonganishi. Rais mstaafu alitazamia sana sana watu wamkosoe kwa yale aliyoyasema kuhusu Mwalimu Nyerere na sio kusingiziwa mambo ambayo hakuyasema. Amewataka watu wote watu wenye maoni yao wawe jasiri kuyasema na waache tabia ya kujificha katika kivuli cha hotuba yake. Katibu wa rais mstaafu ndiye ambaye ametoa taarifa hii ambayo pia imedaiwa inatakiwa ifike kwa umma, yani iwafikie wa Tanzania wote kwamba jamani, mnaosema sema alimlenga mtu, hapana. Sasa katika hotuba yake hiyo, Bwana Kikwete alitaja sifa alizonazo Nyerere akisisitiza kuwa kiongozi ni sawa na mtu mwingine na amfanyi awe na haki zaidi kuliko wengine. Dhamana ya viongozi haikufanyi wewe uwe ni mtu zaidi ya raia wengine wote waliopo pale. Haukukufanyi wewe uwe na haki zaidi kuliko mtu mwingine ambaye si kiongozi. Anao wajibu wale wa uongozi kwako na wewe unao wajibu wako kwa kiongozi wako. Rais mstaafu Jakaya Kikwete alisema, kinachotushangaza na kutusikitisha sisi ni kujitokeza kwa watu wanaopotosha ukweli kuhusu maneno yaliyosemwa na kiongozi huyo. Wapo wanaojaribu kuweka maneno ambayo hakuyasema. Inaeleza pia taarifa hiyo. Kamwe hakuzungumzia mtu mwingine zaidi ya Mwalimu Nyerere, imeeleza barua kutoka ofisi ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Basi naomba nikukumbushe sehemu tu ya hotuba ambayo aliitoa mstaafu Kikwete na hivyo ikaleta mijadala na minong'ono mingi sana, hususan humo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Ina makabila 120, watu wa rangi mbalimbali, watu wa dini mbalimbali, na wako wengi. Sasa wamepungua, lakini wakati ule Mwalimu anajua taifa, walikuwa wengi walikuwa hawajaenda upande wowote ule, wapo tu, hawafungamani na upande wowote, si Wakristo si Waislamu. Na kwa sasa nchi ambayo ina watu wafuasi wa vyama mbalimbali vya siasa, bado nchi yetu ina amani, ina matajiri, ina maskini, ina wasomi, maprofesa, ina wengine hata kusoma na kuandika bado, lakini wote tunaweza kuishi kwa pamoja. Nayo ni maarifa ya uongozi. Kuna vitu ambavyo Mwalimu aliviona muhimu na kuvisisitiza, na ndiyo maana nchi yetu pamoja na mchanganyiko huo imebaki kuwa nchi moja. Wako wenzetu wana makabila mawili tu, nanga zinapaa, tena makabila mawili ya dini moja, lakini watu mti na macho. Ni tunu aliyotuachia Mwalimu, ni jambo jema aliyotufanyia. Sasa sisi tukadhani kwamba Mwalimu alikuwa hana maarifa, Mwalimu hana akili, tuyachezee haya, tubaguane kwa makabila, tubaguane kwa dini, alafu tuone kama nchi itabakia kuwa moja. Tano, Mwalimu aliheshimu sana utu wa mtu. Yaani aliweka thamani ile ya mtu, pamoja na ukubwa wote aliyokuwa nao kama rais, lakini Mwalimu alikuwa humble man, alikuwa mtu wa kawaida kabisa mbele ya watu wengine, kwa alivyokuwa anavaa na alivyokuwa anahusiana na watu. Mwalimu ukikaa naye hupate ile hofu, yani huipati ile hofu ya kwamba umekaa na rais, mtu ambaye anaweza kusema weka huyu ndani, ukenda ndani. Mwalimu hakuwa hivyo. Yaani unakaa naye tu hivi, Jakaya ujambo, Jakaya hivi, kumbe na wewe kumbe kigogo wewe. Naambia Mwalimu, haiwezekani. Yaani he was just like that. Yani was a humble man, simple. Lakini sio kwamba kwa sababu uko naye hivyo ujifanye kama vile sasa ni kama vile ni mwenzako tu mtaani uende ukagonge naye mkono. Huwezi kufanya hayo. Hey. Lakini anafanya yeye kwa sababu gani? Anasisitiza ule utu. Una dhamana ya uongozi, lakini dhamana ile ya uongozi haikufanyi wewe uwe ni mtu zaidi ya raia mwingine yeyote aliyoko pale. Haikufanyi wewe kwamba una haki zaidi kuliko mtu mwingine ambaye sio kiongozi. Anao wajibu wake wa uongozi kwako, na wewe unao wajibu wako kwa kiongozi wako, lakini ndivyo alivyo tu. Ndivyo alivyo tu. Na hili jambo kubwa ni jambo kubwa kwa viongozi kutambua kwamba kujishusha hakukufanyi usiwe kiongozi. Kujimwamba fai mwamba fai hivi wala hakukufanyi wewe kiongozi zaidi, kwa sababu unayo majukumu yako na una wakati wa kutekeleza majukumu yako, lakini unapokuwa na wanadamu wenzako ni wanadamu kama wewe tu. Tukipata uhuru, uongozi utakuwa mikononi mwetu, lakini watu wetu hawajapata maarifa ya kutosha ya uongozi. Tutafanyaje? Lazima tuwatayarishe watu wetu watakaochukua uongozi wa taifa baada ya uhuru. Ndipo Julai 29 chuo hiki 1961 The Kivukoni College. Hakuwa na kinyongo na mtu ambaye ana mawazo tofauti na yeye.
Nikauliza wasaidizi wangu, wakaniambia mzee, lakini habari nyingine hizi hapa. Sema mmeniacha mimi nimesema kule, sasa nimerudi hapa ndio mnaniambia habari yenyewe. Sasa kama mimi nilishauriwa nikakubali, shughuli na mie sio yule aliyekushauri. Amesema, lakini kusema hiyo ndio historia iliyotufikisha hapa. Sasa mwaka Butiku sisi tuko wale 20 huko nje kazi yao hivi, sisi 80 tutakuwa tunasikilizana humu ndani. Basi nadhani busara hizo zote kwa ujumla wake ndio tuingie kwenye pia. Chama ilikuwa inapata hela za kuendesha kutoka serikalini. Kazi yenu mnatengeneza budget ambayo serikali ndio siku ambayo ilikuwa kwa ajili ya kuwatayarisha viongozi walio bora ili tuweze kupata maendeleo. Kwa hiyo pongezeni sana kwa kuanzisha programu ile. Nilisema siku ile nilipokuja kuizindua ile programu ikiwa rais, na niwapongezeni kwa mafanikio ambayo mmeendelea kuyapata, lakini kwa kuandaa kongamano hii ya mara Mwalimu Nyerere kukumbukwa ni jambo analolistahili. Unajua sio kama vile tunafanya kaihisani hisani hivi, lakini jambo analolistahili. Analistahili kwa nini? Kwa mema mengi aliyoifanya nchi yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.